E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town, maana hii ndo sehemu pekee ambapo unapata zile zote za motomoto ambazo zimemake headline kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama ilivyo kawaida, nipo studio na jamaa yangu hapa.
Tino the Dragon D Dag Dura, mnyama mzee wa mafukunyufu.
E bwana, mambo yanazidi kuwa moto.
Yeah, sana mzee.
Mambo yanazidi kuwa fire kila kunapokucha, mambo yanazidi kuwa moto zaidi.
Yeah. Vioja vipungui.
Vioja vinazidi kuibuka na stories zinazidi kuwa nyingi zaidi. Bwana, kubwa zaidi kabisa ambayo tumeona si mbaya tukusogezee hapa, wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ni story kubwa kubwa.
Kubwa tena, sio kidogo, yani kubwa.
Unajua kuna story ambayo unaweza kusema okay, hii pengine labda ni ya no.
Namna gani hivi hivi.
Hii ni story kubwa.
Hii ni kubwa.
Ni kutokea.
Haijawahi kusifika.
Na hapa tunazungumzia wale mashabiki wa Simba.
Simba Sports Club mnyama.
Kwa hiyo wewe popote pale ulipo, kama unajua wewe ni shabiki wa Simba Sport Club kindakindaki, unajua sisi hatuna upande, sisi hatuna upande.
Wa Simba kindakindaki.
Mfano wewe ni shabiki wa timu gani kwani?
Mimi mshabiki wa Yesu na Muhammad.
Au sio? Bwana, kila mtu ana ushabiki wake. Sasa kwa wewe ambaye ni mshabiki wa timu ya Simba bwana, kuna stori kubwa ambayo inajiri, amini imejiri mchana huu.
Yeah.
Hii ni kuhusiana kwamba sasa kuna uwezekano Simba mkapata shemeji mpya.
Mpya. Shemeji nani?
Bwana, kuna uwezekano mkubwa wa shabiki wa Simba bwana mkapata shemeji mpya.
Simba kapata shemeji mpya.
Unajua kuna mpya na mpya. Mnapata shemeji mpya.
Mpya.
Bwana, story kubwa kabisa jinsi ilivyoanza, imeanza ambapo leo bwana tunafahamu kwamba kulikuwa na press conference ambapo msemaji wa klabu kuu ya Simba
Kuwa na press conference. Yeah. Msemaji wa Simba Haji Sunday Manara akishirikiana na CEO wa Simba Barbara walikuwa na press conference kwa ajili ya kuweza kuelezea namna ambavyo wanaelekea kwenye mashindano au kuelekea kufunga mashindano ya Simba Super Cup, mashindano ambayo yalianza juzi kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal ya timu kutoka nchini Sudani. So next days Simba wanaenda kupambana na TP Mazembe kwenye michuano hiyo ya Simba Super Cup. So Jumapili, right?
ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 31 ya
Yeah, itakuwa ni Jumapili tarehe 31 kwenye uwanja wa Mkapa Stadium. I mean uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Simba wakaamua kuandaa kitu cha kipekee ambacho kinaweza kutumika siku hiyo ni kuwa na show. Na moja kati ya watu ambao watafanya au watatumbuiza kwenye finali hiyo atakuwa ni mwanadada mlimbwende, mrembo, mcuti kutoka familia ya WCB, na mzungumzia Zuchu.
Zuchu.
Bana, Zuchu atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwenye stage ya kuelekea kwenye finali za Simba Super Cup. Lakini leo Zuchu pia aliweza kuungana na Barbara pamoja na Haji Sunday Manara katika mahojiano ya moja kwa moja na waandishi wa habari yaliyofanyika siku ya leo. Na moja kati ya swali ambalo ameulizwa Zuchu katika press hiyo ilikuwa ni kwamba ni mchezaji gani ambaye yeye ana mapenzi naye, anamvutia, yani anampa amsha amsha akimuona. Zuchu akuficha hisia zake moja kwa moja aliweza kumtaja Tanzania wanu Aishi Manula.
Bwana, Aishi Manula kajinyakulia kombe, kaokota dodo chini ya mfenesi.
Kombe chombo. Alafu unajua sikuwahi kuziona tetesi zozote mbaya za au skendo yoyote mbaya kutoka kwa Aishi Manula.
Hivi huyu si ameoa kweli? Ana mke kweli Aishi Manula?
Katika sakata kama hili na kwa mtoto mbichi kama Zuchu na kwa ile sukari yake hajaoa. Hajaoa. Hapo hajaoa.
Bwana, muda huu unapozungumza na wewe bwana, Aishi Manula yuko pande za Kameruni ambapo kulikuwa na mashindano ya CHAN alipokuwa akichezea timu ya taifa Taifa Stars.
Yeah. Chan.
Kwa hiyo japokuwa hatukupata bahati ya kuendelea mbele, kwa hiyo nadhani mpaka dakika hapo kwenye hatua na maandalizi ya mwisho mwisho kurejea nchini. Kwa hiyo huenda labda yupo njiani au yupo kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kurejea nchini muda huu, alafu leo hii anapokea taarifa kwamba bwana, kule Tanzania bwana sukari Mama wa sukari, mama wa sukari kule bwana
Taarifa. Hiyo mama wa utamu utamu,
ameweka wazi hisia zake kwamba bwana mchezaji ambaye anamvutia na kumkubali sana ni Aishi Manula.
dambu dambu, Manula.
Bwana, hiki ni kitu ambacho tumekimisi kwenye kwa maana tasnia zetu hapa nchini kwa kipindi kirefu, maana tunakumbuka mahusiano pekee ambayo yaliwahi kuwepo ya macelebrity, kwa maana ya kwamba watu ambao wapo kwenye tasnia, unajua hii ni michezo, kuna sanaa na michezo.
Yeah, of course. Yeah. Yeah.
Sasa hizi ni tasnia mbili tofauti.
Yeah.
Unajua kuna zile kapo ambazo zinakuwepo upande huku ni michezo, alafu huku ni sanaa.
Yeah.
Kapo kwa mbona ikumbuka mimi iliyokuwa ya mastaa baina ya alikuwa mcheza mpira pamoja na star Bongo Movie, ilikuwa ni ile kapo ya Irene Uwoya na Ndikumana miaka hiyo.
Ndio. Oya ndikumana. Sasa na kuongezea nyingine ambayo mpaka this time imeendelea kuwa hot couple duniani. You see, duniani ni couple kati ya Gerard Pique pamoja na mwanadada mtumbuizaji Shakira. You know this one? Umeunderstand? Na juzi juzi tena Simba wana hatari sana ujue.
Of course, yeah. Naam.
Ilikuwa ni couple ambayo pengine ilikuwa imezungumzwa sana na watu tunafikiri kwamba kuna kitu kiko nyuma ya mgongo. Ilikuwa ni couple kati ya mwanamuziki pamoja na mchezaji wa mpira wa miguu kutoka Simba Sports Club. Namzungumzia Bernard Morrison, mzee wa kukera. Bernard Morrison mzee wa kukera alionekana akiwa na ukaribu mkubwa sana na mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia mwanadada Lina Sanga.
Ya sana.
You see? Leo tunapata habari zingine mpya.
Tena na ngazi zingine tena zingine mpya. Bwana, na mahaba ya kutosha kwenda kwa Aishi Manula.
Zuchu na mahaba ya kutosha.
Bwana, hiki ni kitu kikubwa sana in fact kama kikitokea kikawa real, kwa sababu kitakuwa kinaleta ladha tofauti sasa, kama pengine zile amshamsha ambazo tumezoea kuziona kwa wasanii wa filamu pamoja na mziki zikihamia pia kwenye ile amshamsha kwenye mpira. Unajua maana yake naye Aishi Manula atakuwa amekaribishwa Usafini na kuwa miongoni mwa familia ya WCB Wasafi.
Wasafi.
Kwa hiyo sasa hata ule ushabiki unaweza kuwa kwa mara mbili zaidi, kwamba ikiwa kuna mechi alafu Aishi Manula design fulani kama yupo uwanjani, kwa hiyo atakuwa design fulani kama shemeji, kwamba Zuchu anakuwa ni shemeji wa Simba. Bwana, story ni kubwa sana na bango ni nene, na kila mmoja ameweza kuongea kutokana na kile ambacho anakiamini yeye kuhusiana na story hii, na watu wengi wanatamani zaidi kitu hiki kiwe kweli, kwa sababu tumekimisi kutokea na Zuchu. Mara nyingi watu wengi wakajiuliza kufahamana, mpaka sasa hivi bado hatujaanza kupokea zile
Hatujaanza kupokea au kumjua shemela wetu
tetesi za kumjua kwamba shemeji upande wa Zuchu ni nani.
ni nani?
Maana tumeona of course, japokuwa kuna jamaa fulani kujitokeza kipindi fulani akasema alikuwa na mahusiano naye kabla Zuchu hajawa maarufu, lakini je, kwa kipindi hiki ambapo tayari bibi Zuchu kashakuwa maarufu na mkwanja upo tayari, je, nani anajishindia kombe? Yani ni nani shemeji yetu ni nani hasa?
Nani?
Lakini sasa kwa hiki ambacho amekizungumza leo, nadhani pengine Aishi Manula kama akiamua kuichukulia serious akafanya namna kujisogeza karibu, kaamini kujisogeza karibu kwa bibie mrembo, basi tutegemea mambo kuwa bam bam zaidi.
Mrembo Zuchu. Bamba.
Yes.
Na niseme kwamba hizi ni salamu tu za namna ambavyo wachezaji wameendelea kuwa na thamani siku hadi siku. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavifanya, lakini pia wanatazamwa kwa jicho la upekee na mashabiki wao, na wamejizolea mashabiki ambao ni waigizaji, mashabiki waimbaji, mashabiki ambao pia hawajakuwa displayed katika talenti mbalimbali.
Naam. Naam. Naam kabisa. Kwa hiyo wewe kama mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, mimi naamini upo na maoni yako kuhusiana na hili. Hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata. Lakini pia kama mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini ndio kwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kupata update kila ninapokupostia video tumbe. Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.